Lauzinho, mambo vipi?
Poa tu, mambo anasemaje mzee?
Bwana, kama kawaida nadhani tumeitazama mechi Yanga na Dodoma Jiji. Tumeona bwana wananchi wamepata ushindi ugenini mabao 2-0. Pointi zao 29 kileleni, unbeaten 48, hawakupoteza mpaka sasa hivi. Yanga wananchi hawa.
Ndio. Kwa upande wangu mimi kuchambua Yanga wamejitahidi na kukaa kileleni ni swala zuri kwa sababu ukiangalia alikuwa na mechi mbili ambazo alipitwa na Mtani na Azam FC. Kwa hiyo leo alienda akacheza mechi yake hii ambayo kuziba gepu na hisi ana kiporo kimoja, na pia katika hii mechi ameenda akafanya akajikaza kuwakilisha chama nini nembo yake ya Young Africa na akaibuka kutoka goli 2-0.
Lauzinho, ukitazama kikosi cha Yanga kwenye mechi ya leo, kuna kitu gani ambacho umekiona na Yanga wanazidi kukifanya kitu hicho mpaka kuhakikisha mpaka sasa hivi wanazidi kumaintain ile unbeaten yao ya kuto kufungwa mechi ya 48?
Kitu nilichokiona kwanza, la kwanza ni spirit. Wachezaji wamekuwa na spirit na hali ya kujiamini, na ukiangalia kitu kingine ni rotation. Yanga wamefanya rotation ya wachezaji. Ukiangalia leo nyuma alianza Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, huku Kibwana kama kawaida Lomalisa Mutambala, lakini kuna muda ulifika Bakari alipata injury kidogo, lakini walibadilisha Baka, lakini ulionekana safu ya ulinzi iliendelea kuimarika. Na ukiangalia hata kwenye eneo la pale midfield, yani Kibangala ana kadi tatu za njano, na mtu ukiwa kadi tatu za njano kuna mchezo lazima umisi mchezo mmoja. Kwa hiyo yani Kibangala likaa nje pale, nafasi ikakaviwa na bwana Shua Boy pale, kulikuwa wamecheza Shua Boy na Alidi Aucho. Kwa hiyo uliona pale kidogo Yanga walikuwa wana maintain pale pasi zao, wana maintain mpira vizuri na soka lilikuwa linatandazwa, na ukiangalia hata pale mbele Faisal alikuwepo, na pia mashambulizi kidogo alikuwa anapeleka. Naye pia kidogo ulifika muda Faisal alipata injury, nafasi yake ikakaviwa na Gael Bigirimana. Na ukiangalia Gael Bigirimana ni namba 6, alirudi nyuma, Aucho akapanda mbele na Shua Boy akapanda mbele. Kwa hiyo pale kidogo Yanga ilionekana mpira kuutuliza chini na walizidi kufanya mashambulizi hivyo yani.
Dodoma Jiji wamepoteza mechi na Yanga. Ni kitu gani ambacho umekiona kwenye mechi, kwenye kikosi cha Dodoma Jiji mpaka kupelekea kupoteza mechi hii?
Dodoma Jiji kinamna moja au nyingine nilisema kuna uzembe aliofanya, kwa sababu kuna kipindi walifanya sabu. Waliingiza, kuna vijana waliingiza wala kina Zidane wakina Chambo, umeona katika I think kwenye dakika 68 70 walibadilika, mchezo ulibadilika na Dodoma Jiji wakawa wanashambulia sana Yanga. Na walichokifanya Dodoma Jiji uzembe kwamba walikuwa wanapata nafasi lakini kulikuwa hazitumii. Yanga walichokifanya wao, zile nafasi zilivyotokea tu wakawa wanazitumia. Fiston Kalala Mayele naweza nikasema ni sniper man. Ana shabaha sana. Kwa hiyo alipopata nafasi ya kwanza ilivyofanywa makosa tu kule, bwana wanamuita Jesus Moloko Ducapel alipiga cross, alipopiga ile cross akakutana na Mayele, akutaka kucontrol na nini, akaweka mguu akaingiza kwenye nyavu. Na hata ukiangalia nafasi ya pili hivyo hivyo, Fiston Kalala Mayele alipewa pasi na Wanda Kid, Dennis Nkane alipewa nafasi nini, pasi nzuri akaweka kambani. Kwa hiyo zile nafasi walizopata Yanga walizitumia, lakini naweza nikasema Dodoma Jiji walipata nafasi si chini ya tatu, lakini walikuwa na uzembe fulani na uzito masteka wao. Hicho ndo kitu kikubwa kilichowasababisha wakakosa pointi 3 au pointi 1 leo. Wangekuwa na uwezo wangetumia zile nafasi kwa makini, wangepata hata pointi 3 au pointi 1. Yeah.
Nabi anazidi kutengeneza rekodi katika kikosi cha Yanga, mechi ya 48 pasipo kupoteza. Ukiangalia kwa sasa hivi ni timu gani hapa za usoni ambao unaona kabisa anaenda kuivunja hii unbeaten ya Yanga, kutokana na kila timu ambayo inakuja kukutana na Yanga haipati matokeo?
Kama tunavyosema mpira unadunda na mpira sio wa kukutabiri. Kilichotokea leo watu wote hawakuamini. Argentina alikuwa na unbeaten kama 37 au 38 katika World Cup, nini mechi za international nini mechi zile. Kwa hiyo kilichotokea leo Saudi Arabia watu waliingia kama underdog. Watu waliona hii timu ya ajabu, timu ambayo sio nzuri. Wakajiamini, wakarudisha goli, walifungwa goli moja, wakasema no, muda bado upo, mpira ni dakika 90 kama Wenger anavyosema. Waga siku zote ana believe 90 minutes.
Zile zikiisha hapa ndo najua mimi nimefungwa. Saudi Arabia wakajiuliza wakapata goli moja. Walipopata goli moja, nafasi katokea nyingine, wakapiga mtu wa pili. Dakika 90 zimeisha, Argentina ananyanyua mikono namna hii, ngoma imetoka 2-1. Kwa hiyo hivyo hivyo nisitoke kwenye madangu nirudi nyuma kwamba Yanga wanaweza kaendeleza hiyo unbeaten, lakini kwa mpira tunavyosema unadunda, na timu kama kawaida zinajipanga, na kuna wengine haswa haswa huu mzunguko wa pili ni mgumu kwa sababu kuna baadhi ya timu nyingi wanahofia kushuka, wengine wanajikaza, kuna nafasi fulani wanaitaka. Na ukiangalia Azam wameweka mzigo mkubwa sana. Kila nafasi uliokuwepo mtu unapata kiasi cha pesa, kila nafasi uliokuwepo mtu anapata kiasi cha pesa. Kwa hiyo kinachotokea kwamba ana uwezo wa kuendeleza unbeaten, lakini tusiweke ile 100% kwa sababu timu zimejipanga. Anaweza akakutana na siku watu wako vizuri, yeye yuko vibaya, watu wakaharibu unbeaten. Na ukiangalia mzunguko wa pili bado hajakutana na mtani wake. Na mtani wake siku zote hatutaka mechi mbili apoteze zote hizo. Lazima atajipanga na yeye kuchukua pointi 3 ili achukue ubingwa. Kwa hiyo ndio hivyo, ili Simba achukue ubingwa lazima ampige Yanga, afute zile pointi 3, na Yanga naye anatakiwa ateleze mechi nyingine ili na yeye akave zile nafasi nyingine. Kwa hiyo hiyo ni tuseme ni kuna ugumu fulani hivi.
Kikosi cha Yanga ni bora zaidi kuliko kikosi cha Simba.
Nisiseme uongo, kikosi cha Yanga kiko bora zaidi kwa sababu ukiangalia hata ule kwenye namna ya rotation, umeangalia ile kikosi kama nilivyokutajia, kikosi cha Yanga kile kulikuwa na rotation kubwa sana. Ukiangalia wakina Efua Morris ya kucheza, wakina Yannick Bangala, umeona Stefan Aziz Ki, umeona Juma Shabani, DGR, umeona hakucheza, lakini kwamba timu inaonekana ina possess na inacheza mpira safi. Kwa hiyo kile ni kitu ambacho kwa Simba kidogo kinatusumbua. Kama ulivyoona katika mechi mbili zilizopita, Simba walipata matokeo, lakini walikuwa wanapata matokeo hafifu moja mpaka ikawa mashabiki wanagomba sana. Lakini baada ya kurudi Chama kulionekana nafasi zinatengenezwa, akampiga nani huyu alicheza na nani huyu mechi ile pita alicheza na Harufu akashinda goli 4. Kwa hiyo sasa Simba hawana ile mbadala kwamba Chama akiwa pembeni hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba dirisha dogo likija, Simba iboreshe kikosi chake, akitoka mtu aingie mtu, hapo kidogo ushindani utakuwepo. Lakini kwa sasa tuseme tu ule ukweli, Yanga wako vizuri kwenye kikosi chao.
Yanga wako vizuri kwenye kikosi chao. Kuna mechi ambayo inafuatia dhidi ya Simba na Mbeya City. Kila ukitazama mechi hiyo unaweza ukaizungumziaje? Simba yuko ugenini na Mbeya City ametoka kudraw mechi mbili nyumbani kwake, mechi mbili za mwisho hakupata matokeo. Unaizungumziaje mechi hiyo?
Hii mechi naweza nikaizungumzia kwa namna moja au nyingine. Hii mechi ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia Mbeya City ni timu ambayo katika uwanja wao wa nyumbani wanautumia vizuri sana. Ukiangalia katika hizi mechi mbili za nyuma alifanya comeback kubwa sana. Alicheza mechi dhidi ya Kagera, alifanya comeback akatoka 2-2. Alifanya mechi dhidi ya Coastal Union akafanya comeback akatoka 2-2. Umeona? Kwa hiyo kilichotokea katika uwanja wa pale Sokoine ni kwamba hawa Mbeya City wanajitahidi sana katika uwanjani kwao. Nije katika pointi yako. Mechi ya kesho ni mechi ngumu, ila Simba hatotaka uteja tena wa kwamba tukifika pale Sokoine tuwe tunafungwa. Kwa sababu mechi iliyopita wale jamaa walituini wakatufunga goli moja. Maana wao ndo walisitisha zile mbio za Simba za ubingwa. Na ukiangalia pia walivyokuja Dar es Salaam tuliwafunga goli 3 na tukafuta makosa yetu tukapata pointi 3. Kwa hiyo tukagawana pointi. Kwa hiyo safari hii Simba wamejipanga wachukue pointi zote 6. Kwa hiyo mechi ya kesho naizungumzia kwamba mechi itakuwa ni mechi moja tafu, alafu ni mechi moja ambayo mtu akipata nafasi anatakiwa itumie.
Kwa hiyo unaona mechi hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa Simba.
Mechi hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa Simba kwa sababu ni mechi ambayo Simba anatakiwa ashinde ili apate kuongeza gepu liwe juu. Kama unavyoangalia mtani leo ameshinda leo, amempiga Dodoma Jiji goli 2, na ukiangalia Simba naye anatakiwa ashinde ili zile pointi ziwe 5 zile zile zisirudi nyuma. Maana akilegea hapo pointi zitazidi zitakuwa 8. Na ukiangalia katika ligi yetu hii na jinsi kikosi cha Yanga kilivyo, akikuacha pointi 8 ujue una lako hapo.
Okay, tuzungumzie.